Katika malezi ya watoto wetu ni muhimu kutengeneza moments jamani, ili tukikaa hata tukiwa nao wakubwa tuanze kuwasimulia vituko walivyokuwa wanafanya, jinsi walivyo, yani tuwe na remarkable mtazamo wa kuweka ni jinsi gani watoto wetu wanakuwa. Napenda kuambia hii muda wa kulea ni mmoja kati ya mahali ambapo utajaribiwa, utapimwa. Yani kuna vitu vinaweza vikatokea alafu ukajiuliza, Mungu unanipitisha wapi? But let me tell you the truth. Ni mahali unapitishwa ili uweze kubeba thamani ya ulicho nacho. Hiki ambacho umepewa ukitunze, ujue thamani yake, uielewe. Na katika muda huu ndio ule muda ambao tunapanda kile tunataka kuja kukiona mbeleni. Kama tunataka kuja kuvuna bangi, tupande bangi na kweli tutaivuna. Kama tunataka mchicha, tuje tupate vitamin. Mungu tumuombe Mungu atuongoze jinsi ya kupanda mchicha na jinsi ya kuwaelekeza watoto wetu. Yani we have to nurture the mchicha way. Tuhakikishe kwamba tunaingiza vitu vizuri, vigumu, vyenye kuwafanya kuwajenga kwa namna ambayo mbele hata tusipokuwepo watoto wetu watasimama vizuri. Huu ni muda ambao tunajenga misingi ya imani, misingi ya sahihi ya mitazamo yao ya maisha. Atakachofunzwa mtoto na mama yake na baba yake hakitapita, hata akiingia kwenye matatizo. I promise you, mtoto wako atatoka. Ni vizuri kuingiza imani ya Mwenyezi Mungu. Ni vizuri tuwafundishe namna ya kumtumikia Mungu, kwa sababu tusifanye wakati wa kwenda kanisani au msikitini ndio wakati wa Mungu. Hapana. Yaani maisha ya kimungu ndio iwe lifestyle, ndio iwe mtindo wa maisha ndani yetu. Kila wakati tujitahidi tunajenga msingi ulio imara. Naomba niwaambie, it is one of the most wonderful privilege kwa binadamu yoyote aliyepewa nafasi ya kuzaa na kulea, au binadamu ambaye amepewa mtoto wa kulea. Natamani kuiangalia kwa namna kubwa na ya maana zaidi. Sasa hivi kama usipopanda kilicho sahihi ndani ya mtoto wako, dunia imekuwa na challenge. Tunasema 21st century imekuja na vurugu ambazo hatukuzitegemea. Na sio kwamba hatukuziona zinakuja. Kuna mahali wenyewe tulikosea. Badala ya kupanda kilicho chema, tuliwapa nafasi watoto waende wakaokote wanachoweza kwenda kuokota. Bahati mbaya watoto wamekwenda majalalani, wameenda kuchukua vilivyooza. Sasa hivi tunalalamika kwa sababu tunaona kile tulichotamani kukiona ndani ya watoto wetu hakipo. Lakini niwaambie, Mungu wetu ni mwema mno, na ninapenda kuambia wazazi kila siku, Mungu hawezi kutuacha tuangamie. Tumekosea mahali, yes, lakini tuwe tayari kuparekebisha, tuwe tayari kupaweka sawa. Tumefika kwenye kipindi ambacho ni very challenging. Imani mbovu, vitu vya kijinga, yani morals alizoweka Mungu kuiendesha dunia zimeshafanywa kuwa ni kitu cha second hand. Kinatokea hakitokei, tutajua wenyewe. Vitu ambavyo havifai, the values za kibinadamu ambazo zinafaa hapa hazifai hapa, tunaanza kuziona kwamba ndio vitu vinavyohalalishwa. Naomba niwaambie wazazi, turudi kipindi hiki cha Kwaresma na Ramadhani, tumuombe Mungu deliberately atusaidie, atuongoze. Najua kwa nini nasema hivyo. Mahali tulipofika bahati mbaya sio mahali ambapo tutapaweka sawa kwa kutumia akili zetu. Tunatumia akili zetu, yes, tunapanga strategy za kitaifa za nini na nini, lakini uwepo na mwingiliano wa Mwenyezi Mungu ndio atakayetuvusha hapa. Yeye ndiye anayejua kwa kipindi tulichokosea ni wapi tunatakiwa kuweka sawa. Kwa utashi wetu, Kuomba hicho tunachotaka. Mungu amesema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata. Tukimuomba kwa utashi, tukimuomba kwa moyo wenye subira, kwa nia thabiti kwamba Mwenyezi Mungu, tunawaweka watoto wetu mikononi mwetu, wadogo na wakubwa, hebu tusaidie tufanye hii kazi pamoja. Yes, we had been the custodian kwa namna yetu. Bahati mbaya inawezekana tumetumia sana akili zetu kulea watoto, tukasahau nguvu na uwepo wa Mungu. Kwa kipindi hichi cha Kwaresma, nawaomba wazazi, hebu turudi, tupige magoti kwa Mungu, tulie, tufanye visomo vya usiku, tuombe dua, tufunge kwa namna ambayo Mungu atatuongoza. Na kwa nini nasisitiza malezi ya kimungu? Ni kwa sababu Mungu atatusaidia kuwakuza watoto wetu to the proper maturity. Yes. Na Mungu alitutuma ili tuhakikishe kwamba watoto wetu wana save faith zao za Kiislamu na Kikristo. Yaani ile pale walipozaliwa wabebe ile imani ya kumtukuza na kumheshimu Mungu. Kwa nini tunamuomba Mungu tusimame naye? Ili tuweze kutengeneza njia ya kufika maturity bila maumivu makubwa. Sisemi kwamba Mungu atupunguzie huu mlima tulionao, hapana. Naomba tumuombe Mungu atupe akili, atupe pumzi na nafasi ya kusimama na kulifanya hili jambo liwe sawa. Na waomba pia wazazi tumuombe Mungu atusaidie watoto wetu waweze kusimama kwenye full measures of glory, full measures of mercy. Mungu awasimamie, awape mercy zake, awape baraka zake, ili waweze kusimama. Tuanze na sisi kufurahi and to feel proud. Sisemi kama watoto wote ni wabaya, hapana. Na wala sisemi kwamba kila wanachofanya ni kibaya, hapana. Viko vizuri, lakini bahati mbaya siku zote vibaya huwa vinabebwa mno. Vibaya huwa vinasikika sana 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 na kwa yani unajua mpaka unaumia, kwa sababu ikija value mbaya kila mtu ataishika. Ndio pale ninaposema kwamba value mbovu zimepewa nafasi ya kuota na kushika mizizi kwenye jamii. Ili kuzitoa hizo value mbaya, tuweze kupanda the right morals ndani ya watoto wetu, namna bora na ya thamani ya kumtumikia Mungu. Ndio hii Mungu ametuletea coincidentally, yani ni vitu vinavyotokea baada ya muda mrefu sana. Ramadhani na Kwaresma ziko mahali pamoja. Tuna Ijumaa na tuna Sundays. Hawa wakiwa msikitini Ijumaa, wengine wamesimama Kwaresma. Hawa wakiwa kanisani Jumapili, wengine wamesimama Ramadhani. Manake Mungu ametupa a time ya pamoja. Tuseme sisi pamoja, tutafute namna ya kusema na Mungu. Mungu alituambia ombeni mtapewa, tafuteni mtapata. Sasa je, ni vitu gani ambavyo ni muhimu sana tunatakiwa tuviingize ndani ya watoto wetu? Nimekaa nikaangalia vitu vikubwa vinne. Cha kwanza ni lifestyle ya kimungu. Tufanye maisha yetu, mtindo wetu wa maisha uwe ni mtindo wa kumheshimu, kumtumikia na kufanya yale anayopenda Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili, natamani sana tuangalie the discipline ya watoto. Sio the discipline ya kuwatia adabu, hapana. Tunajenga thamani gani na ndani yao? Tunawapa thamani ya namna gani ili waweze kutengeneza maisha yenye mtazamo mzuri, yenye the right discipline. Wakati huo huo natamani tusimame kwa pamoja, tuingize ndani ya watoto wetu self control. Yes, tuingize nafasi ya watoto wetu kuweza kujisimamia na kufanya vitu vinavyotakiwa kwa wakati unaotakiwa, Kwa namna inayotakiwa, self control, self discipline. Halafu tuende mbali zaidi, tujenge misingi ndani yao, character development. Hulka zao zireflect kile tunachokitamani, kile tunachokiomba ndani ya Mungu. Naomba niseme kwa namna nzuri sana na kwa namna tamu sana, Waislamu tunapokwenda kwenye tarawih, tunapokuwa kwenye mfungo, hebu tusimame, tukite magoti, tusujudu sana. Wakristo tunapokwenda njia ya msalaba, tulie kwa namna ambayo Mungu atasikia na kuelewa kilio chetu. The lifestyle ya watoto wetu ibadilike, iingie kwenye lifestyle ya kimungu. The discipline ya maisha ya watoto wetu iweze kusimama na kuwafaa wao, waweze kusimama na kuwa watu wazuri. The self control ndani yao iwatoe kwenye balaa wanazokwenda kuingia, wawe sio wepesi wa kuvutwa na distraction, waweze kusimama na kuangalia hili ni jema, hili ni baya, lakini am I morally right? Watoto wetu wakisha kuwa morally right, kufanya vitu vinavyomchukiza Mungu hawatafanya, hawatafanya kwa sababu ndani yao nafsi zao zitawasuta. Hivi vyote wanatakiwa wavione ndani ya sisi wazazi, na narudia kwa kusema wavione ndani ya sisi wazazi. Kwa hiyo kwa pamoja nitaenda kuongelea the discipline, life discipline, nitaongelea self control, nitaongelea character development, nitaongelea the general lifestyle kwa namna ambayo kila wakati haya maneno yatakwenda kuring ndani ya watoto wetu na waone ni kipi cha maana na cha thamani wanatakiwa kufanya kwa kushirikiana na sisi wazazi wao, sio tu kuokoa kizazi chao, lakini pia kuandaa nafsi zetu tayari kwenda kukutana na Mungu. Naogopa sana tunao kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki, pale atakapotuuliza swali, nilikupa amana umeiacha namna gani? Umeacha watoto wanaonitumikia? Umewacha watoto wanaopendezesha dunia, au umeacha watoto wanaovuruga dunia? Naogopa sana. Yaani kila tunapokwenda kuzika, haya maswali wanajiuliza, huyu mwenzetu hili swali anaenda kulijibuje? Mungu ametupa nafasi kwa Kwaresma hii na Ramadhani hii, tuangalie, tuweke sawa vitabu vyetu. Malezi ya watoto wetu yanatuhitaji, watoto wetu wanatuhitaji, na tusimame kwa pamoja na tufanye jambo.